Hujambo popote pale ulipo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda na amekuhifadhi katika hali zote. Twamshukuru maana yeye ni muweza wa yote. Karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa basi tuendeleza pale ambapo tuliachia hapo jana. Nilikwambia jana tuweke tu koma, tuweke tu tutulize pale, alafu tupate kuendeleza zaidi hii leo. Na hapo jana basi, kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi tulikuwa tunasemezana kwamba just at the right time. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo waweza ukafika mahali unaanza kusema, Mungu, mbona hiki hakijanitendekea? Mbona hivi, mbona wengine wanapata hivi na mimi sipati? Mbona iko hivi na vile? Lakini kile ambacho kinakudifferentiate ama tofauti kati yako wewe na yule ambaye labda amepata is just time. Na naposoma Biblia inasema kwamba he makes things beautiful at his appointed time. So kama si wakati wake, everything ambayo unaiona inakaa nzuri haitakuwa tamu kabisa, haitakuwa. Na sometimes kuna watu wamejiingiza kwa mashida na matatizo mengi kwa kukimbilia vitu ambavyo labda si wakati wake. So ni vema, mpendwa msikilizaji, tujue kwamba kwa wakati wake, kwa wakati wa Mungu tu, wakati ambao amekusudia mwenyewe, tukipata kile ambacho amekusudia kwa wakati wake, kitakuwa kitamu, kitakuwa, he makes things beautiful kwa wakati wake. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, huenda hujapata kile ambacho ulitamani, na kisa na maana ni kwa sababu wakati wake bado. It is not yet time. Si kwa sababu ya uchawi, si kwa sababu ya mazingaombwe, Huenda tu wakati bado. Kwa hivyo usifanye pupa, usitamani kumkimbiza Mungu ati Mungu mbona, wacha mbio, wacha pupa, tuliza, mwachie Bwana akuongoze kwa yote. Na ukipata the right time, watu ambao wamekimbilia ndoa wanafika mahali wanaanza kusema ndoa ni scam. Si kwa sababu ndoa ni scam. Maybe tatizo tu si mke ni mbaya, si mme ni mbaya. Tatizo tu ni kwamba labda ulikimbia mbio kabla wakati. But at the right time. Anyway, nisirejelee pale kwa yule ambaye alimisa hapo jana na kusihi kwamba tafuta tu ujumbe wetu hapo kwenye mtandao wetu wa YouTube, unapata pale moja kwa moja na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo nenda pale kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, ndio unapata pale moja kwa moja ili usipitwe na lolote. Kwa hivyo kama ulimisa hapo jana, search tu kwenye mtandao wa YouTube Victor Mandala Himizo au Himizo na Victor Mandala, then make sure umesubscribe pale ili usiachwe nyuma na utafute ujumbe ambao tuliweza kuweka hapo jana, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo baada ya kusubscribe pale itakuwa vema zaidi. Unasemeza nasi pale itakuwa vema zaidi. Naam. Of course unapata pale namba yetu na kadhalika kuwasiliana nasi for more information ama kwa swali na maoni zaidi. Naam. Na kwa sababu si niruhusu tupate kuendelea zaidi, tuende tusome katika kitabu cha Warumi kwa ajili ya muda wetu. Romans chapter 4 mstari wake wa 18 hadi 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi 21. Maandiko yanasemaje? Romans chapter 4 verse 18 to verse 21. Naam. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, ama ukipenda miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Baba Mungu, tunasema asante. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi, enenda nasi. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena na kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba twamuona Ibrahimu ambaye alikuwa amefika mahala ambapo miaka 100, 100 years. Wewe uko miaka mingapi unanitizama na kunisikiliza? Una miaka mingapi? Kwa sababu kuna uwezekano kwamba nikiangalia miaka ya kwako, huenda labda uko miaka 30, miaka 40, miaka 50 na kadhalika. Lakini naongea kuhusu huyu ambaye kuna mtu anakuwa na labda miaka 20, miaka 10 na kitu, sawa. Lakini naongea kuhusu mtu ambaye alikuwa amefika miaka 100.
Kwa mfano sasa hivi ukifika retirement age ya taifa letu la Kenya, kuna kampuni tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanaretire na miaka 45, 55, 60, 70 kulingana na kampuni na kadhalika. Jana nilikuwa natizama mechi kati ya Portugal na Spain, na unajua kuna mchezaji mmoja wa Portugal ambaye kwa sasa ukiangalia kulingana na ulingo wa spoti, miaka yake imesonga. Naongea kuhusu Ronaldo. Ronaldo ana umri wa miaka 41, lakini kwa ulingo wa spoti ni mzee sana, ni mzee sana. Kwa hivyo anaona miaka imesonga pale. Kwa hivyo nikiangalia pale unaona 41 years, nasema ayo amezeeka huyu, amesonga. Lakini naangalia mtu ambaye alikuwa amefikisha miaka 100, 100 years, na saizi ana ahadi kwamba atakuwa baba watoto wengi, mataifa, atakuwa na uzao mwingi. Nashindwa huyu. Hata mwenyewe anasema kwamba mwili wako ulikuwa kufa, tumbo la uzazi la Sara hakuna. You see, yani ni kama haiko, ni kama ilishakufa, ni kama alishapata fika menopause, mambo yaliisha, kama ingekuwa naweza tungesema hivyo. Lakini bado ukiangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba aliamini. Ndio anajua hayo yote, na mwenyewe anasema kwamba akijua kwamba tumbo lake mwili wako ushakufa, yani najua kama wanielewa nielewa, yani anajua kwamba hawezi, lakini aliamini Mungu tu, akaamini kwamba kwa sababu Mungu ameahidi atatimiza. Unajua Mungu naye wa ajabu. Na baada ya kumwamini tu hivyo, la ajabu ni kwamba Mungu aliweza kumtumia. Na najiuliza, aliweza kumfanya akapata mwana baadaye, of course tunaendelea na story hiyo. Lakini najiuliza, Mungu alikuwa na ahadi na huyu mtumishi wake, mbona hangemkujia wakati Ibrahimu alikuwa miaka 40? Mbona hakumkujia Ibrahimu akiwa na miaka 50? Mbona akamkujia akiwa na miaka 100? Mbona hange? Na ndipo sasa nikatambua kitu kimoja. Mungu hupenda kutumia watu ambao everything is working against them. Ndiposa ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba anainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Si kwamba kuna wengine ambao lakini wale ambao wanyonge, waliodharauliwa, walioonekana kwamba hawafai kitu. Na ndiposa semi kwamba ni qualification kwa kila mmoja. Na ndiposa kwenye Biblia tumeona pia kuna wale ambao walikuwa ndio wadogo zaidi kwa nyumba zao. The last borns, unafika mahali nao ndio wadogo, kina Yusufu. Daudi hakuwa first born. Kwa hivyo ukiangalia wale wadogo, wale ambao walikuwa wanaonekana kudharauliwa, wale labda walikuwa na mili midogo ndio labda alitumia. Semi kwamba mili mikubwa hawezi tumiwa, semi kwamba wale ambao ni first born hawezi tumia. Lakini wakati mwingine pahala ambapo mtu anafika amedharauliwa, unaonekana hufai kitu, hapo ndipo Mungu anaingilia kati. Mpendwa msikilizaji, huenda naongea na wewe unasema kwamba Victor, mimi sijasoma sana, mimi sina kisomo, sijui Kiingereza, Kiswahili. Juzi unakumbuka last Thursday nilikuwa hapa na mtumishi wa Mungu Bishop Nzuna ama Reverend Nzuna ukipenda, na akafika mahali akatueleza vile ambavyo alikuja hapa jijini Nairobi kufungua kanisa, na watu wanamwambia Nairobi huwezi, na Mungu amemtuma Nairobi, lakini wanamwambia wewe huwezi. Wakauliza kwa nini? Wakasema kitu ya kwanza hujui Kiingereza, umelelewa Tanzania, kwa hivyo Kiingereza hujui, oh sijui huna suti, huna. Akaangalia akashindwa, mimi naonekana kweli. Na kweli alitueleza alikuwa ukisikia humble background, a real humble background, hata nguo za kuvaa kwenda college hakuwa nazo, ikabidi waende wachukue wale ambao ni missionaries, wakaenda kwa wazungu wale ambao wana donate, wakadonate nguo na wakapata nguo za wanaume pia zimeisha. Alipewa blouse na trouser, longi ya wasichana kale kana, alikuwa anasema mguu yake ilikuwa inakaa kama kengele, yaani kipana huku chini, alafu ni kafupi hakafiki chini, alafu amevaa blouse sleeveless na ni mwanaume na anaenda college. Wacha nayo. Kwa hivyo nikiangalia, mbona Mungu akamchagua yeye? Yaani huyu ni mtu ametoka mahali ambapo hata nguo za kuvaa kwenda college hana. Amevaa hivyo alafu amevaa chini ukala. Ai, unaangalia vile inakaa. Ndipo alikuwa anasema inakaa kama kengele. Kilingilingi. Na unaweza ukacheka, lakini kile ambacho anasema ni kwamba katika huo udhaifu ambao unahisi unao, pahala ambapo uko at your weak area, unasema mimi kwetu hatujasoma, kwetu hatuna. Unajua nyakati hizi ni nyakati ambazo unasikia watu wanasema, unajua niko na connection, naenda kwa idara ya polisi, kuna recruitment, lakini niko na mtu pale, naenda interview kwa station fulani na kuna mtu wangu pale, naenda pahali fulani kutafuta kazi, kuna mtu wangu pale. Yani kuna mtu wake, ako na godfather mahali fulani, ako na connection. Lakini unafika mahali ambapo huna connection. Wakati mmoja, wakati kilikuwa kimeumana bana, nilikuwa Maliza chuo kidato cha nne, karo kwenda chuo kikuu haiko, kakosekana, kakaa nyumbani, kakuwa frustrated na life kidogo, kwa sababu umekaa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne uko pale, ulimaliza chuo kidato cha nne, hakuna karo, haipo, pesa haipo. Kuna wakati niende recruitment ya polisi, si kwa sababu naipenda, lakini kwa sababu ndio naweza enda, ndio hakuna kulipa school fees na haiko. So hiyo ndio nilienda, na nilipoenda kuna mtu mmoja ndiye aliniambia kuna recruitment, na yeye akawa akona watu wawili hapo. Sasa akona watu, yani anajua akona connection, ndugu yake ako pale, sijui nani wake ako pale. So nikiangalia na mimi nimeenda pale, sina mtu. And do you know what happened? Nikawa nimeanza kutoboa, nasonga nasonga. So katika kule kusonga kufika mahali, alafu mpaka hata mwenyewe anauliza, yani Victor anatoboa na hana mtu. Sikia, yani hata mwenyewe anashangaa, yani wewe unaanza kutoboa na kufaulu na kusonga na huna mtu, huna connection. Hivyo ndio alikuwa anasema. Maana walienda kwa kienda kwa makaratasi, hizo vitu tulifanyiwa, na saa hizo umebaki si hata na vest, umetoa hata vest, umebaki na trouser umekunja, ama kama uko na vest sawa. Unajua nyakati hizo hata vest kupatikana ni nadra. So wenye ana vest sawa, lakini sana sana ulikuwa unatoa vest, unabaki na trouser umekunja mpaka umepitisha kwa magoti huku juu. Alafu unakaa pale. Tumepanga laini watu kama 500, tunatafuta nafasi sijui 20 za kazi. More than 500 people. Kwa hivyo basi tuko pale sote tunatafuta. So akianza mchujo, nikapita mchujo wa kwanza, mchujo wa pili. You see, out of more than 500 people. Tukasonga, tukasonga mpaka tukabaki 100. Tunasonga tu. Kafika mahali wakatuweka kwa zone, kwa zone na kadhalika. So mpaka jamaa anasema huyu anatoboaje? Wakisema kufinya jicho niko sawa. Wakiangalia alama kwa mwili, wakiangalia mpaka dental formula, urefu niko sawa. Kila kitu kawa napita, unasonga tu, unasonga tu. Hey! Kufika hapo mwisho ndio nilijua kweli mambo ya Godfather ni real. Nilikimbia, wakasema, wakachukua kila zone, kila siku hizi ilikuwa ni kila division, nafikiria division, yes. Eneo kama hilo. So wakachukua wakasema mnakimbia, na mkikimbia tulikuwa tumebaki less than sasa 100 tumebaki kama watu kama like 60 hivi, na wanataka watu 20. So wakaweka kwa vikundi. So mnakimbia, na mkikimbia wanachagua 1 2, ilikuwa ni 1 mpaka 5, 1 to 5. Kwa hiyo tuweke into 4 groups. So 1 to 5, 1 to 5. So wanataka watu 20. So nikakimbia, kukimbia nusu tu niwe na, nilikuwa nacheza mpira, so nilikuwa sawa. So nilikuwa najua mbio na nilikuwa sawa. So nikakimbia. Mwenzangu mwenye tulikuwa naye mwenye alinichanua alikuwa number 1. Na mimi nikawa niko number 2. Kuna mtu akanicross tu mbele. Baada ya kunicross mbele nikarudi nikawa number 3. But still number 3 I qualify. So kwenda pale tumekaa pale katikati, nimeanza kutafakari vile ambavyo kazi nitaanza, mazoezi tutaenda. Polisi akakuja akaniguza moja akaniambia, wewe uko na diploma? Unauliza diploma gani? Si karatasi yenye walitia nimepeana. Akaniambia hapana, songa pale, yule ako na diploma. Mwenye alikuwa number 7 ananiambia ako na diploma, mimi sina. Na sasa nashindwa hiyo diploma, huwezi uliza polisi diploma yenyewe iko wapi? So hivyo ndio nilipokonywa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu haikuwa ndio mwito wa kwangu, ilikuwa niwe hapa, lakini nilikuwa naenda pale kwa sababu ya frustrations. Anyway, nimeenda mbali kwa ajili ya muda wetu. Kwa hivyo kile ambacho nasema mpendwa msikilizaji ni kwamba Mungu hatumii connections. Unaweza kuwa huna connections, unaweza kuwa huna elimu, huna makaratasi, huna misuli. Yaani Mungu anapenda kutumia mtu ambaye everything is working against him or her. Kuna uwezekano labda mdosi fulani hakupendi, kuna uwezekano kwamba kuna watu fulani hawakutaki na kadhalika, kuna uwezekano kwamba hauna pesa ambazo zinahitajika, hauna hongo na kadhalika, huna hizo connections, lakini Mungu anapenda kutumia watu aina hiyo. Usikate tamaa. Nimekuja kuambia asubuhi ya leo, usikate tamaa. Ni mapenzi ya Mungu kutumia. Anatumia vilivyo vinyonge na kuwainua na kuwaketisha na wakuu. Anatumia waliodharauliwa na kuwafanya kuwa watu ambao ni wa maana. Kwa hivyo nawe usikate tamaa. Huenda labda umedharauliwa hata kwa familia ulikozaliwa. Wamefika mahali wakifanya maamuzi hata wakwambii, unashtukia tu maamuzi yamefanywa. Lakini Mungu anaweza kukutumia na anapenda kutumia watu aina hiyo. Umefika mahali we mzee, ulipoteza kazi, mke wako amekudharau, hata akifanya uamuzi unashtukia tu mtoto amebadilisha school uniform, unashindwa, kwani kulikuwaje? Anakwambia no, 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 usijali. Sikuitisha chochote, sikuwa nakuitisha chochote. Yaani kwa sababu huna pesa, hata mtoto akibadilisha shule ni mtoto wako, lakini hata uambiwi.
Madharau yaliyoje! Lakini wacha nikwambie, Mungu ni wa ajabu. Anaweza kafika mahali wakati anataka kunena mambo ambayo yanahusu familia, atanena na wewe, hatanena na yule ambaye anakudharau. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Mama mzee amekudharau kwa sababu anasema nilikutoa kwa shida kule kwenu, nyinyi maskini, lakini usikate tamaa. Mungu ana uwezo wa kutumia wale ambao wanakaa kudharauliwa, wale ambao wanaonekana kwamba hakuna kitu, hawafai chochote. Na ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba usikate tamaa, mwamini tu Mungu anaenda kutumia kwa njia ya ajabu. God is not a respecter of persons. Wanadamu tunaweza tukakuangalia vile umevaa tukasema huyu anakaa, huyu tukuweke kwa kiti ya mbele, wewe kaa kwa kiti ya nyuma. Lakini Mungu, God is not a respecter of persons. Mungu ni Mungu tu na habadiliki kamwe. Kwa hivyo katika yote acha tumtumainie na tujue kwamba anatenda wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Bwana akutende wema, tukiendeleza zaidi hapo kesho. Na wakati umewadia tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo hakikisha kwamba umetoa sadaka yako, support kazi hii ya Mungu, toa kile ambacho Bwana amekuwezesha tu support kazi hii. Kwa hivyo popote pale ulipo, siongei na mtu mwingine bali ni wewe ambaye nazungumzia kile ambacho Mungu amekuwezesha. Una shilingi 500, 1000, 100, 200, 20,000, tu support kazi ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo iwe ni sadaka shukrani, iwe ni tithe unatoa, support yako kwa huduma hii, ama vile vile pia unamwabudu tu Mungu na matoleo yako, basi inakaribishwa pale ambapo unatoa pale. Mpendwa msikilizaji, hakikisha kwamba unatoa kwa uaminifu, maana ukisoma Biblia inasema kwamba nijaribuni kwa njia ya namna hii, kwa kutoa fungu la 10 na matoleo mengine kwa uaminifu, na Bwana Mungu, huyu Mungu anasema kwamba muone kama sitafungua madirisha mbinguni kumwagia baraka kusio nafasi ya kutosha. Na zaidi pia anasema atazuia mharibifu. Kuna watu wakipata tu pesa hivi zinapotelea, ugonjwa inatokea, shida inatokea, ajali inatokea, kasheshe inatokea, pesa zenyewe zinaisha yote. Ni mharibifu yupo. Na Bwana anasema tumejaribu kuwa waaminifu katika matoleo yetu na atazuia yule mharibifu. Kwa hivyo toa sadaka yako na Mungu akutende wema, ambapo nambari ya kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49. Ndio nambari pia mahitaji ya maombi. Semezana nami pale, toa sadaka yako pale 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Usiondoke hapo kabla subscribe. Mungu akutende wema. Ni Victor Mandala kwenye Himizo siku hii ya leo. Shalom, subscribe. Amen.